Yes, karibu tena katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. In front of you naitwa Temperature Tatino. Mikono Salama Online TV imekuandalia package nzima ambayo inaitwa Your Choice Artist YCA. Na leo niko na Mnyamwezi, alishawahi kujaga ndani ya studio zetu, lakini leo nimemtembelea chuoni kwake, anaitwa MC Yona. Fahamu vitu vingi sana kuhusu yeye, mambo mengi mbalimbali hapa hapa. Chamsingi fanya kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuhabarika na kupata taarifa zetu. Ya, kama nilivyokujuza hapo awali, in front of you atajitambulisha mwenyewe. Mambo vipi?
Poa sana, nakuaje tena?
Kama kawa. Sasa kwa ambao wanakuona leo kwa mara ya kwanza na wengine walishakuona, jitambulishe mzee.
Bana, thanks kwa kupata nafasi hii hapa kwenye Mikono Salama Online TV tena kwa mara nyingine tena. Bana, mimi kwa majina naitwa MC Yona, Best Male Artist of the Year, Miss Award 2019 na 20. So nimefurahi sana kujumuika na nyinyi katika kipindi hiki hapa na vile vile na enjoy kwa sababu nimekuja na ujio mpya tofauti na ule wa zamani ambao mlikuwa mmeupokea. Ile track ya mwisho nakumbuka ilikuwa Sokesi, ikanipatia Miss Award, mipango Miss Award 2019. Shukrani zilikuwa nyingi sana, pongezi zilikuwa nyingi sana, redio nyingi zilinisupport nyumbani hapa Dodoma mpaka ninavyozungumza sasa hizi it's Mrs. Bland brother. Yeah, of course, na watu wanazidi kunisikiliza na kunifuatilia kwa sababu naamini kila kitu ninachokifanya watu wengi wanapenda, wananisupport na mimi sichoki kufanya hiki kitu ambacho nimekizamilia. Yes.
Na ngoma yako ambayo umekuja nayo sasa hivi inafahamika kama ngoma ipi?
E bana, ngoma niliyokuja nao ujio mpya wa track ambayo nimekuja nayo inaitwa Ng'ang'ania.
Sasa tuanze hapo hapo. Ng'ang'ania, ukilisikiliza neno linatokana na ile ngoma ya Rose Muhando Ng'ang'ania, ama ilikuwaje idea?
Brother, unajua siku zote msanii tunasema msanii ni public figure. Unapozungumzia maana public figure ni mtu ambaye anaweza akasimama akawakilisha kile kitu ambacho watu wengi wanakitazamia, si ndio hivyo? Idea Ng'ang'ania sio kwamba mimi nilitoa Ng'ang'ania. Unajua still unaweza kwenda studio hauna kitu. Yaani umeenda studio tu hauna kitu. Nimefika pale studio moja inaitwa No Limit Sound ipo Sumbawanga, kipindi cha corona. It means nilikuwa nimeenda na ujio tofauti kurekodi track ambayo sikuzania kama naweza tukarekodi track inaitwa Ng'ang'ania. Basi kuna producer mmoja anaitwa Jiboy ambaye ni mmiliki wa No Limit Sound na kuna wasanii wake ambao kwa label, kuna mmoja anaitwa Siwei, jina la utani tumuita Baba Jona. Tulikuwepo pale huku na huku na huku, tukajikuta tu kwamba jamaa akapata idea, unajua zile. Nakumbuka idea yake kwa sababu tukana ni ng'ang'ani ng'ang'ania kana ni ng'ang'a, akasema hebu MC Yona, hebu ingiza hicho kitu. Mimi nikaingiza, tukaweka kama tukasema tukaweka kama melody, lakini producer tulivyokuja kumuita huyo Jiboy tukamwambia brother, tumepata idea inaitwa hivi Ng'ang'ania. Yeye akasema kwamba hapana, hii idea mimi sijaikubali kwa sababu kitu ambacho kiko hapa mimi sijaridhika nacho. Tukamwambia ah, sawa, kwa vile ni producer tunajua
Sasa hapo hapo kwamba ulikuwa mna competition kati ya producer na wewe. Sasa huoni kama ilikuwaje sasa baada ya producer kusema no, alafu ukakomaa na Ng'ang'ania?
da bana, producer alikataa kwa sababu tunasema producer ana jicho la mziki la mbali,
Amini ana sikio la kusikia.
ana jicho la mbali na sikio, si ndio hivyo? Kwamba producer alivyokataa pale, mimi nilipata idea kwamba yeye ameona kile kitu ni kibaya ambacho mimi nimekifanya, lakini mimi nikajipa moyo konde kwa sababu naamini kwamba kazi ya mziki siku zote ina decision, umeona? Nilipiga, niliumia of course, nilienda na demo, naita demo, nipo nayo ghetto naisikiliza ile demo Ng'ang'ania. Hivi kwa nini producer amekataa hiki kitu? Umeona? Lakini Mungu sio Asumani, kesho yake tumefika pale akaisikia akasema, ah, MC Yona ndio umefanya hiki kitu. Why umefanya hiki kitu? Hebu mbona kama kina sound vile unajua? Basi kime sound vile, ikabidi akubali kwa sababu yale mazingira mwenyewe ya kuyafanya nini? Hakulizika na kile kitu. Bahati nzuri akawa ametokea kukipenda kile kitu for free, tukarekodi na track, mwisho siku ikawa hit na sasa imepokelewa vizuri na watu wengi wanaipenda, hususan lika zote.
Producer alikuwa nani?
Producer anaitwa G-Boy.
Oh, G-Boy.
G-Boy.
Sasa kwenye tubaki hapo hapo kwenye Ng'ang'ania. Ng'ang'ania imeleta impact gani baada ya kutoka?
Ng'ang'ania imeleta impact kubwa kwa sababu imemake first attention kwa watu ambao walikuwa hawajui kama MC anaweza kafanya mziki tofauti na rap. Watu wengi walikuwa wameni claim kwamba MC anafanya daily rapping tu.
Umeona? Basi mimi nikafanya kitu kimoja, nikaamua kuswitch. Watoto wa town wanasema change of melodies. Yaani kwamba nimefanya hivyo kwa sababu nina track nyingi sana, na track kama 4 nyuma yangu. Na ni surprise, sitaki kuambia tuna track gani. Kwa sababu tumeanza na track Ng'ang'ania, track inayofuata inaitwa Naua. Umeona? Yaani ipo kapuni, sikutaka kuiweka public kivile. Nimefanya hivyo ku make attention kwa sababu najua mwisho wa siku nafanya hivi kutengeneza fans na kujitengenezea mimi brand ambayo inaweza kuja kuniingizia pesa na soko la kimziki mimi kukua, kwa sababu mpaka hivi kuna watu wengi wananifuatilia sana, watu wengi wananijua sana, hususan kwa hapa Mipango. Asiyemjua MC Yona basi sio mjanja.
Na kipindi cha corona kwa sasa hivi imeisha, na ngoma yako ulitoa wakati wa corona. Hivi ili kupa attention gani kwamba mpaka ukaamua corona watu to stay at home na ukaamua kutoa hiyo Ng'ang'ania, I mean, au kuwaza kitu kingine? Do you get the point?
Yes, yani kwamba mimi nilifocus kitu kimoja. Kipindi cha corona kila mtu amekuwa amestay home, umeona? Na watu wengi walikuwa online, umeona? Kwa kitendo cha kutarget kwamba nitoe ngoma kipindi cha corona yalikuwa sio malengo yangu, lakini tunasema sometimes event inaweza ikaja eneo la tukio, kwamba nilifanya vile kwa sababu ya lengo la kuweza ku make attention fans wajue kwamba mimi na uwezo wa kiasi gani na naweza nikapush kazi zangu kiasi gani, kwa sababu sijafika mbali sana na wala sijisifii sana, kwa sababu Ng'ang'ania mpaka saizi audio I think ina viewers kama 572, umeona? It means kile kipindi cha corona chenyewe kina nafasi yake, kwa sababu watu wengi walikuwa wote wako online. Ukimtumia mtu nyimbo ana shauku, kwa sababu kulikuwa kuna michezo tofauti na music. Kwa hiyo mtu anageti kwamba hey, kuna nyimbo kumbe imetoka.
Na pia yani wakati wa corona watu wengi sana walijikita kutoa hit song ambazo zinaelimisha kuhusiana na kujikinga na corona. Sasa ukaona ukaje tofauti, uliona nini?
Yes, of course. Kwanza kuna idea, kwanza nilipigiwa simu. Wakaniambia Yona, upo wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Of course Yona, tunahitaji nyimbo ambayo inahusiana na corona. Hiyo ni miss idea tu viongozi wa chuo. Sasa mimi nikasema mnahitaji nyimbo, wakaniambia ya tunahitaji nyimbo. Mimi nikamwambia of course naweza nikafanya nyimbo, lakini kwa sasa hivi kuna project ambazo nimezifanya afu na kuna wasanii wengi wameshazitoa kuhusu corona. Nikasema hapana, kila msanii ana nafasi yake na chance yake kufanya ni kutoa hiyo track, yani ni ya corona. Lakini mimi sikuendana nao vizuri sana kwa sababu tayari nilikuwa niko busy na naandaa na hizi ngoma, kwa ikawa ngumu sana kuwasikiliza, lakini nilikuwa na wish, lakini sasa kutokana na mambo mengi basi ikatokea tu hivyo, nimesha fanya Ng'ang'ania na track nyingine ambazo zipo tena huko No Limit Sound, kwa ndio ilikuwa hivyo brother.
Na chupa limesimamiwa na nani?
E bana, Kichupa bado.
Bado. Kwa nini?
Kichupa bado kwa sababu ni track ambayo sitaki kukurupuka kufikisha mzigo mbele za watu. Nisije nikafanyaje nikapoteza fans base wangu, kwa sababu nataka nifanye kitu ambacho kiweke attention, kwa sababu ninapozungumza mpaka saa hizi nimewasikiza madirector zaidi watatu na nyote wanataka wanisaidie mimi. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikifanye, nifanye selection nzuri ili niweze kufikisha nini, kufikisha nyimbo yangu iwe fike mbali na nyimbo iwe kali zaidi, kwa sababu mpaka hapa nimeshaongea na madirector watatu tayari ambao wamesema kwamba dogo, tunataka tukufanyie hivi na hivi na hivi na hivi, na mamodeling kwamba track iwe hivi na hivi na story iwe hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nimesimama, sina haraka na hiki kitu, lakini kitakuja soon, kwa sababu najua wapokeaji wapo wengi tayari wanashauku kung'ang'ania video itakuwaje. Kwa hiyo wewe na mioyo uvumilivu, tutafanya tu brother. Yapo, Mungu akisaidia tunafanya kazi, kufanyaje wadau wa support.
Na mara nyingi wanafunzi ukiwa unasoma huku unaimba, wanasemaga wenyewe Waswahili mshika mawili moja umporonyoka. Sasa na kwa upande wako huoni kama una papa muda zaidi, yani unawekeza muda wako let's say kwenye music afu unasahau masomo au masomo unasahau music?
Yeah, of course brother, kitu unachokisema kweli, mshika mawili moja mponyoka, ni kama wahenga walisema. Lakini mimi nachoamini Mungu Bwana, Mungu Bwana akiamua ameamua. Alafu mimi mambo ya harakati sijaanza leo. It means mimi nimeanza darasa la 7 huko kudensi kabla ya somo mwenyewe, nishakwambia kama kwenye interview ile. Mimi harakati kibao nishai kufanya. Kwa hiyo mimi nachoamini mimi ni, yani mimi huwezi amini. Nipo hivi busy. Lakini watu wengine wanasema mimi nawazidi kusoma. Uliza kwa nini? Mimi ni mtu wa timetable brother, timetable mi always siku zote sikulupukagi mambo. Alafu mimi ni fighter mmoja ambaye mtu huwezi ukajua. Brother, mimi sikufichi, mimi nasoma na nafanya mziki. Ila nimejipa time kwamba muda wa time ni Huu ni huu, ni muda huu ni huu, huu ni huu. Na si kila kitu changu hakiharibiki na masomo yangu fresh na GPA yangu nzuri tu brother. Kwa hiyo mimi siamini kwamba eti sijui mziki unaweza ukaharibu, hapana, ni kujipa time na kufanya maamuzi sahihi. Kwa ukifanya hivyo always, siku zote kitu kinakuwa kizuri. Kwa hiyo yani usikupe shida kabisa brother. Yani really.
Kile kina Diamond wanatoka, kipindi kile kina Alikiba wana trend, kipindi kile kina Queen Darleen ana perform anafanya vizuri, ni tofauti na sasa. Sasa hivi mziki ni biashara. Kwa hiyo sisi hatutaki kusikia sijui umerap sijui nini. Unajua rap za zamani zilikuwa ni zile rap za kimasela kwamba somebody au territory fulani ijue kwamba mimi ndio MC Yona, sijui umeelewa kwamba unamchana, unaichana serikali, unachana masela. Sasa hivi ni kazi, sasa hivi tunataka kitu kipya. Yaani ukitoa nyimbo sasa hivi na inayofuata lazima iwe tofauti.
Hapo unatamani miaka 5 ijayo umuone wapi MC Yona?
Kwa hiyo ndo akiukweli, unajua kinachowezekana kwenye dunia hii ni kile kitu ambacho umeamua na una ndoto nacho. Kama ana ndoto ya kuwa kama kina Young Killer kule, kama ana ndoto ya kufika apate tuzo wanazochukua kina Diamond Platnumz anaimba ila ana rap ila ni tuzo za nje, nje ya Tanzania, nje ya mipaka yetu, anaweza. Mimi natamani sana nimuone MC Yona kuna siku naye kidogo huko kafika MTV wanamtaja, MTV wanampa tuzo. Something great bro.
Tisha sana mwanangu.
Pamoja sana.
Sasa MC Yona, kuna tuzo zinakuja kwa Dodoma zinaitwa Nyambango. Umejipangaje katika kuzipokea hizo tuzo, kuingia kwenye nominees na vitu kama hivyo?
Eh bana, kwanza nashukuru Mungu kwa kunifikisha hapa nilipo. Mimi kama Yona, MC Yona, kama Yona. Of course nimejipanga vizuri sana tena sana. Na mpaka sasa nimeshatengeneza first attention ya watu wakubwa sana ambao tayari watu wanaanza kunifuatilia kuanzia sasa, kwa sababu nimeshatengeneza first base ambayo nikiingia kwenye all categories najua kabisa kwenye 4 nitapata 2, kwenye 3 nitapata 1. Ndio my principle always. Kwa amini kwamba tuzo zozote ambazo zinahusianisha entertainment hapa Dodoma kwa mwaka 2020 MC Yona atahusika kama MC Yona. So nahitaji tu your support, wanafunzi wenzangu, wana Dodoma, watu wote ambao wanajua mimi nafanya kitu gani katika tasnia hii game ya industry ya music. Kwa mimi namuomba Mungu sana nitafanikiwa na support yenu ndo kila kitu.
Na we, ugonjwa wa corona ulikuathiri vipi ukiwa nyumbani kwenye mziki na masomo?
E bana bwana. Bwana bwana bwana. Unajua ugonjwa wa corona uliasili nini? Nilikuwa nimetarget vitu ambavyo nikifanya music home, it means nikija Dodoma moja kwa moja naanza direct interview. Umeona? Kwa zili baada ya ugonjwa kutokea pale ilitokea problem moja ambayo niweze kusema kwa Kiswahili ilitokea emergency ambayo imetokea nikashindwa kufanikisha ile jambo ambalo nilikuwa nalitaka. Kwanza niseme, kwanza mimi nakupongeza Tatino. Wewe ndio mtu wa kwanza unifanyia interview Dodoma kwa first year hapo, kwa sababu kuna interview ambazo nategemea kuzifanya kwa zinakuja na zinaendelea.
Asante sana, asante sana.
Hii ndio ya kwanza. Kwa hiyo mimi nakupongeza. Umenipokea. Shukrani kaka.
Sasa baada ya Ng'ang'ania imeshafanya vizuri, unawaahidi nini mashabiki kwenye video na kazi zako ziwe nyingi ili usishuke kwenye lenki yako ya MC Yona, tukuone miaka 5 mtu mzito?
E bana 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 bana. Track inayofuata kwanza inaitwa Naua. Tengeneza taswira naua nini? Mimi na wewe sijui nitanaua nini, lakini jua kuna track ambazo nyingi zinakuja na video Ng'ang'ania siwezi nikaangusha, japokuwa hata kama hatuna pesa tutapambana jinsi ya kufanyaje ya kutengeneza video iweze kuwa the best, the best, watu wazidi kuipenda na kile kitu ambacho tunakifanya kiwe the top always. Kwa mimi ninachoamini ni kwamba ni kuwa na utayari mafansi wangu kunifuatilia MC Yona amefanya kitu gani, na mimi siwezi nikawaangusha, kwa sababu siku zote mimi nasema mimi najiona the top, japo kuna watu wengi wanafanya, lakini mimi kama mimi Yona najiona the top, the top. Nyota hazifanani. Kwa hata mtu akifanya kama mimi sishtuki, ila mimi ninachoamini the top, nyota hazifana. Always MC Yona atabaki kuwa MC Yona basi. Hivyo.
Tisha sana mwanangu, asante kwa time yako. Tulikuwa naye MC Yona katika chuo chao cha mipango. Kitu cha muhimu sana, unatakiwa kubonyeza neno subscribe ambalo unaliona linapita kwenye device yako, utakuwa umetisha sana sana sana. Pia dondosha comment yako kupitia Mikono Salama Online TV ili uweze kuwa wa kwanza, ili tuweze kupata maboresho mengi mengi mengi. Naitwa Temperature Tatino. MC Yona ndo anatufungia show yetu ya leo.
Tisha sana, asante sana.